Na sio kawaida yake. Pale nje nikasikia nyau wanalia kama watoto. Nikasema leo hawa watu wamekanyaga pabaya. Nikamwacha Grace, nikafungua mlango. Nikakuta paka wako nje, paka wa kawaida tu. Jamani, hatuhitaji kuogopa paka, si ndio? Paka ni wanyama wazuri. Hapa Marekani mnalala mpaka kitandani na mbwa na nini, kwa hiyo ninyi mnaelewa. Ni wanyama tu, they are pets, good ones, hawana matatizo. Ndio maana nafurahi nimepata neema ya kuongea Kiswahili. Ingekuwa Kiingereza siwezi kuongea hivyo. Nasema huyo anachukia wanyama. Chukia wanyama, nafikiri wote ni wanyama. Utalogwa mpaka utachanganyikiwa. Unawaza wote ni wanyama. Unamwona mtu analala kitandani na mbwa kitandani. Alafu unasema ni utamaduni, utamaduni wamelogwa wale. Mimi nakwambia wamelogwa wale. Hawezi kukubali kulala na mdogo wake kitandani. Mwambie mdogo wake basi angalau tukae pamoja, hawezi kukubali, lakini mbwa analala naye. Unamwona mtu anakambwa kake. Bahati mbaya Mungu hajaniita kwenye eneo hili. Wale walioitwa eneo hili na wenyewe Mungu awabariki sana. Ila kuna wakati sehemu hii itanyoka. Mimi nakwambia kuna watu wanatokea kule Afrika wametumwa na Mungu kuja hapa. Hata nyie mko hapa mmetumwa na Mungu. Mimi nawaambia mmetumwa na Mungu hapa. Mungu ana mpango na nyie. Mmetumwa na Mungu hapa. Hauko hapa kwa bahati mbaya, umetumwa na Mungu.